Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika mwendelezo wa dua maalum, dua ya ngamia, na tukiwa hapa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea mambo yaliyokuwa bora kabisa. Lakini awali ya yote, kwanza tuanze na maamkizi na salamu bora kwake aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Mashaallah.
Na visomo vya awali vya dua ya ngamia vinaendelea siku baada ya siku kwa majina maalum ya wale ambao waliojisajili. Kwetu sisi ni furaha kwa sababu tunajua mafanikio yako mbele yetu biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ndugu mtazamaji, tayari tumeshamsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na nikueleze tu jambo kubwa ambalo linalokwenda kufanyika siku za karibuni biidhnillahi alkarim, linakwenda kufanyika dua kubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ipo miendelezo na tumeshaanza na dua ya ufunguzi kama ulivyoweza kuona, na hizo dua za ufunguzi zenyewe zimevyoanza tu, alhamdulillah, kuna watu wamempigia Dr. Sheikh Yusuf Diwan simu na kumweleza kwamba hizi hatua za mwanzoni kuna mabadiliko tunaanza kuyaona. Kuna wale ambao walikuwa wakihitaji kitu fulani wameanza kuona njia nzuri na bishara nzuri kwao kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, wewe ndugu yangu ambaye umesema mimi nisubiri, labda nitasubiri mpaka muda nione kwamba nimemuona kitu fulani, au nasubiri dua hiyo yenyewe kamili? Hapana, jitihada kubwa ni wewe kuingia katika usajili maalum, kuwachukua majina yako, kumpatia Dr. Sheikh Yusuf Diwan aweze kuyaingiza katika utaratibu mzuri kabisa, na wewe uweze kuwa katika usajili uliokuwa bora na mambo yako yaende kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Dr. Sheikh Yusuf Diwan ameelezea mambo mengi sana kuhusiana na dua hii ya ngamia, lakini kuhusiana na mnyama huyu ngamia, mnyama ngamia amemweleza kwa umakini zaidi na akamweleza kwa ufasaha zaidi, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo tunataka leo tuyafahamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tumeona tu dua za awali zimeanza kuonyesha watu mafanikio yaliokuwa bora, na kuna mimi na wewe ambaye labda tuseme da, mimi na mimi natarajia labda niweze kuona na mia kwangu mapema mpaka itakapofikia wakati huo niweze kuona mafanikio yaliokuwa bora, lakini kuna njia tu kadhaa labda sisi hatujazikamilisha. Sasa tunatakiwa tufanye nini hapa? Dr. Sheikh Yusuf Diwan ndio atakavyoweza kutuchambulia siku ya leo, na insha Allah tuwe makini kumsikiliza na tupate faida zilizokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, karibu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, Pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam. Naam, Doktor.
Hakika kabisa Tupo katika silsila na utaratibu uliokuwa bora na ulio maalum kabisa kwa ajili ya dua ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngamia. Tayib.
Na imeitwa dua ya ngamia. Mustalahu huu unatumika kwa sababu katika dua kutakuwa na sadaka ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ngamia atachinjwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo nyama yake kidogo kidogo itagawanywa kwa wale watu ambao wao watakaopata fursa ya kuweza kuhudhuria biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngamia. Mashallah. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna wale ambao wapo katika nchi mbalimbali, hawa tutatengeneza mfumo wa kuichoma na kuiunguza mifupa ya ngamia na itachanganywa na dawa maalum biidhnillah, alafu wao wakifanya utaratibu wa kuweza yani transportation ile kuweza kuwasafirishia yani mizigo yao na kuwafikia pale walipo, tutafanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii naomba ufahamu ewe ndugu yangu, sio lazima sana, la, bali ni vizuri iwapo kama utaipata, lakini si lazima sana.
Naam.
Lazima sana ni hii dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala iliyokwenda sambamba na sadaka hii ya huyu mnyama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mnyama.
Na bila shaka hapa nipende kutanabaisha na kueleza ya kwamba hii dawa ambayo itakayotokana na mifupa ya ngamia ina uwezo wa kukaa takriban miaka 7 mpaka miaka 10 bila kuharibika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib. Allahu akbar. Wa ta'ala.
Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Amin. Naam.
Ndugu zangu, katika dua hii ya ngamia ni dua ambayo inayojumuisha aya ambayo iliyosheheni maajabu ya mnyama anayeitwa ngamia.
Mnyama ngamia. Naam.
Tunasema lau tamana fi qawli alhaqi tabaraka wa taala, lakini kama jinsi ambavyo tutatazama vizuri kabisa kwa ufasaha wa hali ya juu katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inayosema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Allah.
Ukitazama katika aya hii Allah anasema afala yanzurun, hivi hawa wanadamu ni kwa nini hawachukui fursa na muda wa kutosha wakamtafiti na kumchunguza kwa umakini ilal ibili, huyu ngamia, kaifa khuliqat, ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba, yaani ameumbwaje huyu ngamia katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni aya ambayo ndani yake ina maalumati makubwa ambayo tutaanza kuyachambua maalumati hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine. Wa ta'ala. Naam.
Lau tutatazama vizuri kwa umakini na jicho linaloona katika maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, la wajadna anna hunaka min al-asrari wal mu'jizat, bila shaka tutapata kufahamu ya kwamba ndani ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kuna siri maalum na ndani yake kuna miujiza mingi sana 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 fi hadhihi almakhluqat, katika viumbe hawa wanaoitwa ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngamia. Wa ta'ala. Naam.
Ulima bibadhiha, imefahamika kutokana na habari za huyu ngamia, yani imefahamika baadhi ya maalumati minal mu'jizat, kutokana na muujiza yafuatayo: anna aljamala yahtamilu alatasha hatta fuqdanihi li 40% min alma. Imeonekana miongoni mwa miujiza na maajabu makubwa ya mnyama huyu ambaye anaitwa ngamia, ana uwezo wa kuvumilia kukaa na kiu hata kama mwili wake utakuwa umepunguza maji kwa 40%, atabaki kuwa hai, ana uwezo wa kusurvive katika hali ya aina moja au nyingine. Haya ni maajabu makubwa kabisa ya uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyomuumba huyu ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika kwa mwanadamu Mwanadamu akikosa kiwango cha maji kwa asilimia 12 tu ni hatari na inawezekana akafililia mbali. Lakini ngamia ana uwezo wa kukosa maji kwa asilimia 40, lakini bado yuko hai na ana survive na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu ni kwa nini basi hawamtazami na kumtafiti ngamia? Je, ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa matirio gani ambayo kwayo hayo yatakuwa yanarejesha faida kwa huyu mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naanza hapo al-akhi Sheikh Ahmad ili tuone sasa kwa nini ikawa kafara ya ngamia, na kwa nini dua hii ya ngamia mara zote inapofanyika watu husema alhamdulillah kwa kiwango kikubwa sana biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nitakwenda katika qiyamul ghidhaiya, kwa maana kiwango cha lishe inayopatikana katika nyama ya ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema alqiyamul ghidhaiyatu almutawafiratu fi lahmi alibil, kwa maana kiwango cha lishe ambayo inayopatikana kwa wingi katika nyama ya ngamia, yahtawi lahmul jamali ala kimiyatin munkhafidatin min ad-duhun, ya kwamba kama tulivyosema awali, nyama ya ngamia namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba ngamia, nyama yake ina kiwango kidogo cha mafuta biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, muqaranata bilahmi albaqari, kama utafananisha nyama ya ngamia na nyama ya ng'ombe, basi utabaini nyama ya ng'ombe ina mafuta mengi zaidi kuliko ilivyo nyama ya ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Haithu tablughu kimiyatu duhuni fi lahmi albaqari, kiasi ambacho katika nyama ya ng'ombe kinaweza kufika kiwango cha mafuta takriban hawali takriban gramu 4. Kipande kidogo tu kinaweza kufika gramu 4 za mafuta katika nyama ya ng'ombe katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika lahmul ibil, nyama ya ngamia munkhafid, kwa maana kiwango cha mafuta kimepungua. Lakini kadhalika munkhafidhu saarati alhararia, lakini pia kiwango cha joto katika nyama ya ngamia kimeshuka biidhnillah. Famiatu gram lahmi aljamali, lakini kadhalika gramu 100 ya nyama ya ngamia yahtawi ala miat sari harari, imehifadhi kiwango cha nyuzi joto 100 katika hali ya aina moja au nyingine. Bainama saaratu lahmi albaqari, lakini wakati huo huo gramu yani wakati huo huo gramu moja tu ya nyama ya ng'ombe hii imehifadhi takriban sa'ru alharari, kwa maana kiwango cha joto takriban kwa nyuzi joto 176 katika hali ya aina moja au nyingine. Unaona jinsi ilivyokuwa. Kwa ngamia ni nyuzi joto 100, lakini kwa ng'ombe ni nyuzi joto 176 katika kilogram katika hali ya aina moja au nyingine. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo aliposema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, ni kwa nini hawa wanadamu wasifanye tafiti kumtafiti ngamia namna gani alivyoumbwa katika mambo ambayo hayo yanaweza kurejesha natija na faida kwa mwanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kama hilo halitoshi, lahmul ibil ghaniyu bil proteinat, lakini nyama ya ngamia ina wingi wa protini, haithu tahtawi almi'atu gram, kiasi ambacho gramu 100 tu ya nyama ya ngamia imehifadhi ala 21 gram protein, yani protini 21 biidhnillah subhanahu, yani gramu 21 za protini katika hali ya aina kadha. Bainama lahmul baqar, lakini nyama ya ng'ombe namna alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, gramu 100 ina gramu ya protini 20 tu katika hali ya aina moja au nyingine. Nisbatu cholesterol fi dam, katika mazingira kama hayo Sasa maana yake kiwango cha cholesterol katika nyama ya ngamia ni kidogo sana ukilinganisha na kiwango cha cholesterol katika nyama ya ng'ombe katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu gramu 100 ya nyama ya ngamia ina kiwango cha cholesterol kwa miligramu 61 na kadhalika katika nyama ya ng'ombe ina kiwango cha cholesterol kwa miligramu 73. Hii inaonyesha namna ambavyo nyama ya ngamia ilivyokuwa bora kwa matumizi ya mwanadamu zaidi. Inaonyesha jinsi ambavyo nyama ya ngamia ilivyokuwa bora na rafiki sana katika afya ya mwanadamu kuliko jinsi ambavyo ilivyokuwa nyama ya ng'ombe katika matumizi ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawa wanadamu kwa nini hawatumii fursa maalum katika kumtafiti ngamia jinsi gani alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili baada ya kuyajua hayo wakimbilie haraka katika zile nataij, faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa mnyama huyu ngamia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni katika mambo machache al-akhi Sheikh Ahmad. Sasa nataka nieleze kwa uchache sana, kidogo sana, alafu nimalize somo langu katika siku ya leo. Ndugu zangu, Miongoni mwa dua ambazo hujibiwa kwa haraka sana ni zile dua ambazo bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinakwenda sambamba na uwepo wa sadaka ya kafara ya wanyama.
Naam.
Miongoni mwa mnyama ambaye mambo yake huenda haraka sana, Allah hupokea dua kwa haraka sana, pia ni mnyama huyu ambaye anaitwa ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mmoja al-akhi Sheikh Ahmad, hapa naomba nieleze kwa ufasaha wa hali ya aina yake.
Ndio.
Huyu ndugu yetu yeye alisibiwa na mashakil, yani alikuwa anafanya kazi katika serikali ya nchi fulani, lakini wakati akifanya kazi kukafikia wakati akastaafu. Baada ya kustaafu ikawa yale mafao yake ananyimwa, yani kila akiomba mafao yake anakataliwa, kila akiomba mafao yake ananyimwa, na ni pesa nyingi sana ilikuwa ambayo ilitakiwa alipwe kutokana na kazi ambazo alizokuwa amefanya katika hali za namna hiyo. Nataka uone kwa hii kafara ya ngamia na utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo namna yalivyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya kuwa huyu bwana yupo katika hali ya namna hiyo, akawa anasikitika sana, mimi nimefanya kazi miaka mingi, lakini nimefika wakati nimestafu, lakini mafao yangu yamekuwa tabu ya shida, pesa sipati, imekuwa katika hali ya namna hii. Mmoja akamwelekeza, akaja kwetu akatueleza. Baada ya kutueleza kwamba ipo kadha kadha kadha, naye huyu ndugu yetu anaishi katika ardhi ya Ujerumani. Baada ya kutueleza tukamwambia basi insha Allah, lau kama ungekuwa na uwezo wa kupatikana kwa ngamia, basi insha Allah tungetawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha tukatoa sadaka ya kafara ya ngamia. Tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yako yangekwenda katika hali ya wepesi biidhnillah. Yule bwana akasema, kwani ngamia kiasi gani?
Tayib.
Tukamwambia ngamia ni kiasi fulani. Akasema hiyo naweza. Tukamwambia basi insha Allah. Akafanya utaratibu wa kile kiwango ambacho kilichotakiwa, basi tukamnunua yule ngamia, alhamdulillahi rabbil alamin. Tukaanza kufanya visomo, takriban tulifanya visomo vya suratu Yasini 4444, 4444 suratu Yasini hizo. Lakini katika kila Yasini moja zinaingia aya afala yandhuruna ilal ibil, kama idmari ya aya, yani kama zinguo ya suratu Yasini inaingia hii aya inayosema afala yandhuruna ilal ibili kaifa khuliqat, inaingia hii aya, na hii aya ilikuwa inaingia biqimati ismi lmatlub, kwa jina, yani kwa kiwango cha jina la yule mtu ambaye aliyedhulumiwa katika hali ya aina moja au nyingine. Wallahi ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zinatimia idadi 4444 Suratu Yasini, lakini kadhalika na zinatimia idadi ya takriban 12,000 ya kipande ya aya inayosema afala yandhuruna ila libili kaifa khuliqat biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ile bwana anatupigia simu anasema nimeitwa, na baada ya kuitwa tayari nimeshapewa utaratibu wa kupewa mafao yangu yote.
Mashallah.
Hakuna tena usumbufu katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam.
Naam, baada ya hapo akawa amepewa siku 14 za kutekelezewa majambo yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya masiku 14 kaitwa yule bwana akatekelezewa haki zake zote kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zote.
Sisi tukamwambia la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Naam. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam.
Miongoni mwa zawadi maalum ambazo alizotuletea huyu bwana, sisemi siri yangu biidhnillah, ili usije ukaingia hasad maana watu wenye hasadi ni wengi ndugu yangu.
Mashallah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo insha Allah biidhnillah. Kwa hiyo kafara ya ngamia katika mahala unapopaona hapa ni pagumu na pazito, basi ndipo hapo hapo upenya na mambo kuwa mepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakwambia wewe ndugu yangu ambaye bila shaka umedhulumiwa, hii ndiyo fursa ya wewe kupata haki yako. Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka ulokimbiwa, hii ndiyo fursa kurejea yule ambaye aliyekukimbia.
Naam.
Ewe ndugu yangu ambaye bila shaka mambo yako yamekuwa mazito na magumu, hii ndiyo fursa ya kuwa wepesi wa majambo yako na yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Jisajili sasa, tukupe maelekezo ya namna ya usajili na kadhalika biidhnillah, ili uingie katika orodha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah kwa darasa fupi lakini tamu sana, na nafikiri kwamba ndugu mtazamaji na umelielewa vizuri sana sana tena sana. Angalia jambo lilivyo, dua ya ngamia, kafara ya ngamia. Lakini hebu angalia ndani ya vitu hivi vimetengenezwa vitu gani mpaka wewe ambaye unakuja kushiriki na kujisajili ukapata kitu kilichokuwa bora sana. Lakini vile vile nakuhusia ndugu yangu ambaye ukasema kwamba da, mimi siwezi labda kujisajili, lakini nahitaji nishiriki katika kutoa sadaka ya kumnunua mnyama anaitwa ngamia, alafu ukafanyiwa na wewe Yasin hizo 4444.
44.
Hebu angalia, hiyo ni password maalum hii 4444. Ni vitu gani vimeambatana hapa? Hii ni bahari ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi nikwambie kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Usikose kutufuatilia. Kikubwa zaidi, tupigie kwa namba unazoziona hapo chini ya skrini yako uweze kupata utaratibu wa kujisajili, maana nafasi sasa zinakaribia kuelekea ukingoni. Sasa kwa nini wewe uweze kuikosa fursa hii? Fursa ni yako, usikose kujisajili katika dua ya ngamia na mafanikio uweze kuyapata kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.